As the clock ticks towards 2026, residents across Kenya's coast region are marking the new year with a mix of celebration, prayer, caution, and determination, reflecting both joy and the economic realities of the past year. In Mombasa, the atmosphere is festive. Residents like Uhuru Karisa Richard have been purchasing fireworks to celebrate with friends, family, and the wider community. However, amid the celebrations, cautionary voices rather are urging residents to avoid excessive alcohol consumption and reckless behavior that could lead to injuries or loss of life.
Huu mwaka, ndugu yangu, siwezi kusema ni mzuri kwangu, sababu mambo ya school fees imenibana. Kwa hivyo siwezi kusema niko sawa.
Nataka Mungu anifungulie njia. Naona hii biashara yangu siku hizi ni sijui kama naenda vibaya vibaya, kuna machenga chenga, kuna machenga chenga siku hizi.
Nimejiandaa kusherehekea sikukuu na vitu vizuri vya ku welcome customer.
Hii mwaka tukivuka, watu wajichunge sana, wasije wakaharibika, wasije wakakunywa sana, wauliwe, wafanywe mambo mabaya. Hakuna mwenye hajitakii mazuri kuvuka mwaka.
Leo tunakuja kununua fireworks hapa tukijiandaa kwa mwaka mpya. Shughuli leo tunayo Mombasa.
My new year expectations: to start the year with a high note and to end it well, of course, with God, with family, happiness and prosperity.